Marais oye! Marais oye! Marais safi! Mheshimiwa, napenda nikushukuru wewe binafsi kwa kuitisha mkutano huu wa viongozi wa serikali za wanafunzi mkoa wa Kaskazini Pemba. Viongozi hawa nasema wao ndio sisi, na hizi nafasi tulizonazo sisi ndio nafasi za kwao. Nafasi zote hizi wote mnawaona huku mbele, kuanzia mstari huu wa mbele, kuanzia kwa wafande hapa, basi hawa ndio nyinyi huko. Baada ya muda mchache nyinyi ndio mtakuja kushika nafasi hizi. Kwa hivyo hongereni sana. Mimi kwangu kinaambia marais, najua ni miongoni mwa watu wenye kazi kubwa. Hawa ni viongozi. Wizara ya Elimu kuwa na mfumo maalum ya kuandaa viongozi hawa, kwa sababu uongozi huanza katika ngazi za chini kabisa. Urais ni kazi kubwa. Mimi nimefurahi sana leo kukuta vijana wadogo kabisa, tena baadhi yao wasichana wadogo kabisa wameanza kuwa Mama Samia ajaye. Mama Samia oye! Wako wakakamavu, wanauliza maswali kwa uweledi, wanatoa hoja na hoja zote muhimu. Nafasi ya urais ni nafasi kubwa ambayo ina mambo mengi. Unatakiwa ushughulike na masuala ya wanafunzi wako, skuli yako, lakini pia unatakiwa ushughulike na masomo yako. Au si kweli? Ukisema wewe rais ukashikilia urais lakini ukawa husomi, utafeli, au sio? Sasa kama rais utafeli darasani, huko kwa wananchi utaweza kufanya kazi? Huwezi. Kwa hivyo rais upambane, usome darasani, ufahamu, lakini rais pia ushughulike na masuala ya wenzako kuwasimamia. Kwa hivyo mjitahidi kwenye masomo yenu, muwe marais wazuri, mfanye mambo mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimeguswa na swala moja ambayo alisema afande hapa, na swala la uwepo wa walimu mashoga. Uwepo wa walimu mashoga. Nakumbuka nikiwa mkuu wa wilaya ya Mkoani, afisa mdhamini hapa, tuliwahi kuwasiliana. Kulikuwa na mwalimu alikuwa na tabia kama hiyo, na mimi nikamuomba afisa mdhamini amuhamishe, bora ampeleke wizarani Chake Chake, na alifanya hivyo. Kwa hivyo hapa afisa mdhamini, na mimi nakuomba kama wapo walimu mashoga usiwaeke kwenye wanafunzi wetu hao, kwenye wale maeneo ambayo kuna wanafunzi, tena si madarasani tu, hata library. Maana yule wa kule alikuwa yuko skuli, tukamuondoa tukamleta library, nikamwambia na hapo hafai kwa sababu wanafunzi wanakwenda. Nashukuru ukamchukua wizarani. Anarudisha uchumi. Kwa hivyo na hawa wengine bora warudishwe wapangiwe kazi kwenye maeneo mengine, lakini huku kwenye watoto wetu huku watatuharibia kabisa. Kwa hivyo na hilo ni kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe yupo nategemeana, atakuja kutoa nini.